Usijizime data kujikatisha tamaa baada ya kuangalia watu wamejenga nini na wewe umejenga nini. Hapana, jipige makofi kifuani. Jishukuru sana wewe mwenyewe kwa kuwa sehemu ya mafanikio yako binafsi, lakini pia kwa kufikia hapo ambapo umefikia, kwa sababu hao unaowatazama wengine wanaishi pazuri, hapo sio kwao, wamepanga. Sasa nikwambie kitu kimoja, kama bado naye hujajenga ya kwako, basi fikiria mara mbili. Nimekuletea ramani hii hapa ambayo iko simple sana, sawa? Iko simple sana, ninavyosema simple sana namaanisha na ni jengo ambalo linatumia jumla ya tofali 1000 peke yake za blocks, lakini pia kana mita 8 kwa 7. Ni kadogo sana, tofali ni 1000, bati zake hapo juu ni bati 30 za futi 10 na mbao za kench ni 70, na unaweza ukajenga haka kwa budget ndogo sana. Vile ambavyo nakatazama kwenye picha za muonekano wa 3D ndivyo ambavyo kanaonekana, na hata kama ukikamilisha kukajenga basi unaweza kukamilisha kajengo kama kalivyo, sawa. Iko hivi katika ujenzi, wewe unajenga kile ambacho wewe unakiweza. Kumbuka, ukitafuta vile ambavyo wewe uviwezi, inaweza ikawa sehemu ya wewe pia kufeli na kushindwa kufikia malengo ambayo pengine wewe umejiwekea, na vile vile ukajikuta unatelekeza, unaishia kwenye boma, na wale ambao watataka kukucheka au uliogopa watakucheka kujenga nyumba ya kawaida, wataendelea kukucheka zaidi na zaidi, kwa sababu mwisho wa siku umeshindwa hata kumalizia hiyo nyumba ndogo ambayo ulikuwa unataka kuitengeneza. Kwa hiyo ninachokushauri ni kwamba angalia uwezo wako, lakini pia mahitaji yako, unahitaji nini. Vile vile eneo ambalo unaenda kujenga linahitaji nyumba za aina gani, na kwa sababu unaweza ukajenga nyumba kubwa isiwe ikawa kama uchafu tu kwenye eneo ambalo unaenda kujenga, kwa sababu kitu chochote ambacho kipo mahali ambapo sio mahala pake ni uchafu. Kwa hiyo nakukumbusha tu kwamba ramani kama hizi hapa zipo ni nyingi sana, na video unapoiona hii basi ujue tumeweza kuweka video nyingi sana katika mtandao wa YouTube. Kwa hiyo nenda huko katazame video zingine nyingi 25, zote zimewekwa huko. Kwa hiyo utapata muda wa kujifunza vitu vingi sana kwenye ramani za nyumba. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.